Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Kwa jina naitwa Comrade Sambala, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Chemba, moja ya halmashauri 8 za mkoa wa Dodoma. Kwa kifupi, hii halmashauri ya Chemba baada ya mabadiliko ya kimanagement ambayo yametokea baada ya uteuzi uliofanywa na Mheshimiwa Rais Mama Samia, hasa kwa upande wa mkurugenzi na wakuu wengine wa idara, kwa sasa hivi kubwa hasa tunachojielekeza ni namna ya kujiimarisha kimapato. Huko nyuma hatukuwa na hali nzuri ya ukusanyaji wa mapato, mifumo yetu ya kimapato ilikuwa sio mifumo imara sana. Kwa hiyo sasa hivi tumefanya kila linalowezekana katika kuhakikisha kwamba tunajiumba upya, yani tuna restore ile management team, tunaimarisha vizuri mifumo yetu ya kimapato. Hii ndio itakayotupelekea sasa tuweze kutekeleza vizuri miradi yetu kama vile watu wa mipango walivyotupangia kwamba sasa hivi 40% lazima iende moja kwa moja kwenye eneo la maendeleo, kwa maana 30% miradi ya maendeleo na 10% inaenda kwenye mikopo ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo katika eneo hili la kukusanyaji mipato ndio tumelitilia nguvu, ikiwemo ni kufanya mabadiliko makubwa pamoja na kuunda timu kazi kwa ajili ya kusaidia makusanyo katika maeneo ya minada na mageti, lakini vile vile kugawa halmashauri yetu katika maeneo ya kimkakati. Yako maeneo ambayo yana milango ya kutokea katika mikoa mingine, mfano tuna lango la kutokea mkoa wa Singida, eneo la Kinyamshindo, tuna lango la kutokea mkoa wa Manyara katika malango kama mawili, lipo la kutokea mkoa wa Manyara eneo la Jangalo kule Itolwa, kuna eneo jingine la kutokea mkoa wa Manyara Mrijo kwenda Kiteto, na kuna eneo jingine pia la kutokea mkoa wa Manyara kwa kupitia halmashauri ya Kondoa. Kwa hiyo maeneo yote tumeyagawa kama maeneo ya kimkakati pamoja na yale ya kutokea wilaya za Bahi na Chamwino, na tumeimarisha. Kwanza tumeweka vikosi kazi, kwa maana kuna raia, kuna timu za watu wa halmashauri pamoja na baadhi ya vyombo vingine ambavyo vinatusaidia kuona kwamba tunadhibiti lile eneo la mapato ili halmashauri yetu sasa iweze kufanya vizuri na iondokane na ile mtizamo hasi ambao umekuwepo kwa siku za nyuma. Hii itatupeleka sasa kuweza kutekeleza vizuri miradi yetu ya maendeleo kwa wepesi zaidi. Kwanza kabisa tulichofanya, afisa mipango yeye sasa hivi ameshaandaa kabisa skeleton. Kwa maana kama mwezi huu mfano tumekusanya milioni 100, tunajua kabisa kwamba kuna milioni 40 zitakuwa zimewekwa pembeni na kuna milioni 10 za 10% zitakuwa pia zimewekwa pembeni, zile zinaenda moja kwa moja kwenye mikopo ya vile vikundi ambavyo vinakusudiwa, na tayari watu wa idara husika kwa maana ya maendeleo ya jamii na wao wameweka skeleton yao. Kwa hiyo kule kwenye upande wa mipango, kila kinachopatikana yeye anakuwa tayari ana mahitaji kwamba ana idadi ya majengo ambayo anatakiwa tujenge, ana idadi ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye, kwa mfano kama ni kununua madawati ama ni kumalizia baadhi ya maboma. Kwa hilo tumeliweka wazi, na baada ya muda jamii itegemee kuona matokeo makubwa katika wilaya ya Chemba, kwa sababu hili ni jambo la kimuundo na la kimfumo. Isingekuwa rahisi kuweza kuyaona matokeo katika ile hali ambayo tuliikuta mwanzoni kabisa baada ya kuwa tumeingia kama viongozi na watendaji wa halmashauri. Chanjo 3,000 na tayari tunaendelea na uhamasishaji. Uzuri tuna DMO moja, mtu mzuri sana, yeye ni mtu wa field, anapenda sana kwenda katika maeneo ya matukio. Kwanza tulikuwa tuna changamoto ya uelewa, baada ya kugundua kwamba watu sio kwamba hawataki kuchanja, isipokuwa uelewa, hawakuwa na elimu kuhusu chanjo. Baada ya kuwaelimisha kuhusu chanjo na umuhimu wake, na vile vile pia tukawarejea kwamba Mheshimiwa Rais naye alishatoa maelekezo kwa wananchi wote Umuhimu wa chanjo, kwa kweli sasa hivi mwitikio wa chanjo tunaanza kuona na tumeigawa pia katika maeneo ya kimkakati. Mwanzo tulianza na hospitali ya wilaya na vituo vya afya vya kwa Mtoro na Mrijo, lakini baadaye tayari tumeshaandaa gari maalum ambalo kila panapofanyika tukio kubwa kama mnada, mikusanyiko mikubwa kama hadhara za maulidi ama kama magulio makubwa, basi timu ile huwa inaenda moja kwa moja katika ile maeneo na kutangazia watu na vipaza sauti, na wanapata mwitikio mkubwa watu kuchanja. Na katika suala la chanjo, mimi ni waombe tu ndugu zangu na Watanzania wenzangu, changamoto hii ya COVID-19 inatuhusu sisi wote, na tunaona katika mazingira tunakoishi watu kweli wanakufa. Kwa hiyo tusifanye masiara kwenye chanjo na tusikubali mtu yeyote akatugawa kama taifa kwa kuendelea kutupotosha na kutuaminisha kwamba chanjo si jambo zuri, kwa sababu Mheshimiwa Rais ambaye ni kiongozi wetu mkuu na amiri jeshi alishatuhakikishia chanjo ni salama, na wataalamu walishashauri kwamba chanjo hazina madhara. Kwa hiyo mimi nawahimiza watu tuchanje ili tuweze kukabiliana na changamoto hii ya uviko 19.
Mimi naitwa Melchior Afa, diwani wa kata ya Lalta na ni mwenyekiti wa huduma za kijamii kwa maana ya elimu, afya na maji. Kwanza niseme kwamba sisi mikakati mikubwa ambayo tunataka kujiwekea kwa sasa katika ukusanyaji wa mapato, tunategemea kabisa tukikusanya mapato, hasa tunalenga zile asilimia 40 zinazokwenda kwa wananchi kutekeleza miradi ya maendeleo, hasa kwenye nyanja ya elimu, kwa sababu tukiangalia kwa wilaya yetu tuna upungufu wa vyumba vya madarasa, tuna upungufu wa viti na meza. Kwa hiyo lengo kubwa na kwa wataalamu, tukikusanya zile fedha zikishatengwa, lazima ziende zifanye kazi iliyokusudiwa, hasa viti na meza shule za sekondari pamoja na madawati. Lakini pia tuna changamoto kubwa ambayo tunataka tuisimamie. Kuna asilimia 10 ambayo inataka kwenda kwenye makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Tunahakikisha hiyo tunasimamia na mikopo inapatikana. Kwa hiyo lengo letu kubwa kwanza ni kuweka wigo kubwa la kukusanya mapato, halafu baadaye tutoe huduma kwa wananchi. Kwa hiyo rai yangu kwa wataalamu, tukishafanya makusanyo ya namna hii, tuhakikishe imewafikia wananchi na kufanya kazi iliyokusudiwa.
Jina langu naitwa Gadiel Lukumai, ni diwani wa kata ya Chemba, kata ya makao makuu ambayo ndio inabeba halmashauri ya Chemba. Lakini vile vile ni mjumbe wa kamati ya fedha. Ukweli ni kwamba kuhusu mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, ni moja ya changamoto tunazokutana nazo kwenye mikutano yetu, lakini vile vile tunawapa watu elimu kwamba ili muweze kupata mikopo, kwanza ni lazima waunde vikundi na walenge wanataka kufanya nini, kwa sababu fedha huwa serikali haitoi fedha kwa ajili ya kutumia, kwa ajili ya matumizi, ila ni kwa ajili ya kuwawezesha. Hiyo kazi tumefanya kwenye mikutano ya hadhara mara kwa mara nikikutana nao. Kwa hivyo watu wetu wanauelewa kiasi fulani. Hapo awali walikuwa hawana uelewa, lakini sasa wameendelea kufahamu na ni wapi wakachukulie. Na hasa ukilinganisha kwamba mimi niko hapa mjini, ni sehemu ambayo mara kwa mara diwani kama diwani mwenyeji ninatoa maelekezo na nawasaidia hata wanaotoka mbali kidogo kwamba kuna hili, ingia ofisi hii, chukua hapa, fanya hivi. Kwanza kabisa vijana wa Chemba ni watu wenye mwamko, wanafanya kazi sana, ni wakulima wazuri wa alizeti, lakini vile vile ni waendesha bodaboda kwa asilimia kubwa wanajituma. Hivyo katika mazungumzo yetu ya kwenye vijiwe na tunapokutana, na hasa ukitizama kwamba diwani unapopita unaulizwa, mheshimiwa, tunafanyaje hapo, unatoa maelekezo, na tumekuwa tukijenga urafiki nao kuwaelekeza, na ukitaka jambo lolote lifanikiwe, waelekeze kwa urafiki, lazima mfanikiwe.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.